Ndoto ni msingi wa mafanikio ya kila mfanyabiashara na mtu yoyote anayetaka kubadilisha maisha yake, kwa sababu ndoto ni mwanzo wa mafanikio, lakini ili itimie inahitaji juhudi na uthubutu ili iweze kuwa kweli. Wafanyabiashara wakubwa duniani wamefanikiwa kutimiza ndoto zao kwa kuzipenda na kuzifanyia kazi bila kusubiri muda sahihi. Ili ndoto yako iwe kweli, kuna mambo muhimu ya kuzingatia. Kitu cha kwanza, ili uweze kutimiza ndoto yako, lazima uipende ndoto yako. Ndoto unayoipenda itakupa nguvu ya kuamka kila siku na kupambana bila kukata tamaa. Kama huipendi ndoto yako, unaweza kukata tamaa haraka. Upendo wa ndoto ndio unaojenga uvumilivu na msukumo wa kuendelea kupambana hata kwenye muda ambao unaona mambo yanakuwa ni magumu. Jambo la pili, iweke wazi ndoto yako. Ndoto iliyo wazi ni rahisi kuifanyia kazi. Kuwa na malengo yanayoeleweka itakusaidia kukupa mwelekeo mzuri na sahihi. Na jambo la tatu, ipambanie ndoto yako. Hakuna ndoto inayotimia bila kuipambania. Unahitaji kuwa tayari kupambana na kukabiliana na changamoto, vikwazo na watu wanaokukatisha tamaa. Ndoto yako inakuwa na thamani pale unapoiwekea juhudi na kuipambania kila siku bila kujali changamoto na vikwazo vinavyojitokeza. Jambo la nne, ifanyie kazi ndoto yako. Ndoto haitimii kwa kuifikiria na kuiandika kwenye karatasi. Ndoto inatimia kwa kuifanyia kazi. Hatua ndogo ndogo unazozifanya kila siku ni msingi unaojenga mafanikio makubwa. Usipochukua hatua, ndoto yako itabaki kuwa ni wazo. Jambo la tano, usisubiri muda. Ukisubiri muda, unapoteza fursa nyingi sana. Asilimia kubwa ya watu wanaofanikiwa ni wale watu ambao wanaanza mapema bila kusubiri muda sahihi. Hatua unayochukua leo ni msingi wa mafanikio yako ya kesho. Hakuna ndoto inayotimia kwa kubahatisha. Kila ndoto inayotimia inahitaji uipende, uiweke wazi, uipambanie, uchukue hatua na kuifanyia kazi. Wewe kama mfanyabiashara, mafanikio yako yanategemea kile unachokifanya leo, sio unachokifanya kesho. Anza sasa, endelea kupambana na usikate tamaa.